Tanzania TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji.
Ndugu mtazamaji wa TASAC Online TV, nakukaribisha katika kipindi cha Safiri na TASAC. Na leo kipindi cha Safiri na TASAC kimetusafirisha mpaka katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano ambako kuna semina ya kanda ya Afrika kuhusiana na usafiri wa vyombo vya usafiri majini. Pamoja nami Nicholas Kinyerezi, naomba usafiri pamoja na TASAC kwa ajili ya kuweza kujionea mambo mbalimbali yatakayoweza kujadiliwa na kuzungumzwa na wadau hawa ili ujipatie elimu.
Hapa Dar es Salaam kulikuwa na semina kubwa ambayo imehusisha watu wa ndani na nje ya Afrika. Takriban nchi 17 zimeshiriki na nchi zingine mafasiliteta zaidi ya nchi 6 kutoka nje ya Afrika. Msingi mkubwa wa semina leo ilikuwa ni kujadili na kujengeana uwezo katika namna ya kuimarisha usalama katika maji yetu, bahari, maziwa na kadhalika. Na hii ni kwa sababu watu wengi sana wanakufa kwenye maji. Mmesikia ajali mara kadhaa ziwa Tanganyika, watu wengine wanapoteza maisha baharini kule Nyasa, hapa Victoria na vyanzo vingine mbalimbali duniani. Kwa hiyo wenzetu wa IMO, yani International Maritime Organization, wameandaa semina hii au mafunzo haya maalum ili kutujengea uwezo wa kuweza namna kudhibiti na kukabiliana na ajali na kuimarisha ulinzi zaidi katika maji.
Mkutano huu kwa ufupi ulihusisha masuala ya usalama wa vyombo vya usafirishaji wa muda mfupi, ferries, kwa ajili ya abiria na mizigo. Kama mnavyojua, barani Afrika tuna changamoto kubwa ya usalama wa vyombo vya usafirishaji wa masafa mafupi, kwamba tuna matukio mengi ya kupata ajali. Tumepata ajali nyingi sana na kupoteza maisha ya watu. Sasa shirika la IMO au International Maritime Organization lenyewe linatia mkazo mkubwa sana katika masuala ya usalama wa vyombo vya usafiri majini. Hivyo kwa kushirikiana na Interferry ambao nao ni taasisi ya kimataifa inayosimamia usalama wa vyombo vya usafirishaji wa njia fupi au ferries, waliamua kuja na mkutano huu barani Afrika ili kuongeza uelewa masuala ya usalama wa vyombo vidogo vya usafirishaji, ferries.
Katika huu ujumuiko wa pamoja, takribani watu 128 tumekaa pamoja, tumeweza kuongea, kujadili, kuchambua shida na kutoa masuluhisho kuhusiana na namna ya utekelezaji wa usalama wa usafiri majini. Kwa sababu Shirika la Bahari Duniani liliundwa kwa lengo kubwa la kuweza kusimamia usafiri majini uwe salama. Salama kwa namna gani? Salama kwa chombo chenyewe kama meli, salama kwa watu wanaokuwa wamepakiwa ndani ya ile meli au wanaoendesha ile meli, salama kwa mizigo, pamoja na kuhifadhi mazingira ya bahari, yani pasiwe na uchafuzi wa mazingira kutokana na shughuli za meli. Sasa hawa watu wote wamekaa pamoja na tumeweza kujadiliana, kuongea, kufundishana, kubadilishana uzoefu kwa hizi siku mbili.
Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania.
Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania na sisi tumejaribu kuwashirikisha uzoefu wetu kwa namna ambavyo serikali yetu imejishughulisha sana na masuala haya ya usalama wa vyombo vya majini, ikiwa ni mojawapo kuwa na shirika kama hili TASAC ambalo kimsingi ndio tumekuwa wenyeji wa mkutano huu kwa kushirikiana na Wizara ya Uchukuzi. Kwa hiyo tumezungumzia kwamba sisi kama wasimamizi wa sekta hii tunasimamia usalama wa vyombo hivi, lakini pia tumeweza kuwashirikisha uzoefu wetu namna ambavyo serikali imewekeza sana katika kujenga vivuko, na kama mnavyofahamu sasa hivi kuna meli moja ambayo ya abiria inajengwa kule Mwanza, MV Mwanza, hapa kazi tu. Kwa hiyo serikali unaweza ukaiona jinsi ambayo inajishughulisha sana na usalama wa vyombo hivi vya abiria, na hasa kwa sababu kuna baadhi ya maeneo wanategemea usafiri huo tu wa majini, kwa hiyo hawana njia nyingine. Kwa hiyo kwa upande wa serikali usalama wa hawa watu ni wa muhimu sana, na ndio maana hata kule Ziwa Victoria Tumeanzisha, kuna mradi ambao unaendelea ambao pia nimeuzungumzia, kituo cha kikanda ya Afrika Mashariki ambacho kitakuwa kinashughulika na kusimamia, kufuatilia usalama wa vyombo vinavyosafiri katika Ziwa Victoria.
Kwanza kabisa kuna kufanya kazi katika hali ya mazoea. Sasa tunahimizwa usalama, lakini usalama kwenye nini? Kuanzia namna ya utengenezaji wa vyombo. Vyombo vina lazima vijue unaenda kuvitumia kwenye mazingira, unaenda kuvitumia vyombo kwenye mazingira yapi? Hawa mabaharia crews wanapata elimu ya kujua kwamba wanapokuwa wanafanya safari zao ndani ya maji, swala la weathering ni kitu ambacho hali ya hewa wanatakiwa waizingatie sana, kwa sababu wengi wamejikuta ni katika hali ya uzembe tu wameleta maafa. Kwa kwanza tuna encourage uzembe usiwepo, tuna udiscourage kwa maana nyingine, lakini lingine tunaongeza usimamizi na umadhubuti katika kukagua vyombo vyetu mara kwa mara na uundaji holela usiozingatia viwango vya mainjinia. Kwa hii inaweza ikapelekea pia kushake kama hali ya hewa inachafuka baharini, stability ya chombo inaweza ikawa imepotea. Kwa katika mkutano huu tunazidi kuhimizwa, kama unahitaji kupanua chombo chako, ufate utaalamu ulio sahihi kwa mazingira sahihi na maeneo unayoenda kutumia hicho chombo.
Tunachotakiwa ni wananchi wa eneo ile wawe na uelewa zaidi ya umuhimu wa kuhakikisha kwamba anayeingia kwenye meli ndio yule aliyekata tiketi. Kunakuwa kuna utaratibu mzuri wa kuingia, wa kuweka mizigo, watu wote wanakuwa aware, kwa sababu kuna utakuta watu wengine ni wageni kabisa, hawajawahi kupanda boti, hawajawahi kufika hayo maeneo, wanakuwa kidogo wageni kwenye utaratibu mzima. Kwa hiyo ni vizuri kukumbushana kuhusu utaratibu mzuri wa kupanda meli.
Kama mwalimu, sisi tunafunza, tunatoa mafunzo kwa wanafunzi, yani kwa jamii, kuelimisha jamii kutokana na usalama wa vyombo vya majini, kwa sababu pale chuoni kwetu tuna kozi inayoitwa shipbuilding and repair, yani ujenzi na ukarabati wa meli au vyombo vya majini. Kwa kupitia semina hii nimejifunza vitu vingi ambavyo nitaenda kudeliver kwa wanafunzi wangu wakati tukiwa tunafundisha vipi watajenga zile meli, vipi watahudumia wateja wetu wakati wanaingia kwenye meli kulingana na miongozo ya IMO, yani sheria na kanuni za IMO.
Matokeo chanya ambayo unaweza ukayapata kutokana na uyategemea kutokana na mkutano huu ni kwamba tunatoka sasa katika compliance kwa maana ya sheria, unakuja katika compliance kwa maana ya tabia, yani tutengeneze utamaduni, culture ya safety badala ya safety kama sheria, tubadilike iwe ni tabia. Asante.
Lakini kubwa labda la kuzungumza au la kuasa ndugu zetu watumia, hasa waendeshaji wa vyombo, ni kuzingatia miongozo na taratibu za uendeshaji wa hivi vyombo. Kwa kuwa ni vyombo ambavyo havijatengenezwa kukabili maji makubwa, ni taratibu zake lazima zingatiwe kuhakikisha kwamba maisha ya mwanadamu anatumia vyombo hivyo yanalindwa, kwa kuhakikisha kuwa na safety gears za kutosha pale inapotokea ajali, lakini pia ujenzi wake unazingatia miongozo inayotolewa na shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC, na katika hatua zozote za kukamisheni chombo ni lazima washirikishe TASAC ili kupata ubora na kupunguza ajali zinazoweza kutokea katika shughuli za usafirishaji. Lakini vile vile kwa upande wa TASAC pia tumejifunza kuna haja ya kuridhia hizo miongozo ya kimataifa na kuongeza uwezo wa wataalamu wetu katika kusimamia vyombo hivyo.
Mtazamaji, natumaini mpaka hapo umeweza kujionea mambo mbalimbali ambayo hawa wataalamu kutoka nchi 29 ambao wamekutanika hapa wamejadili mambo mbalimbali, ikiwemo namna gani ya kusajili abiria pale wanapokuwa wanatumia vyombo hivi, ikiwemo pamoja na usimamizi wa vyombo hivi kuhakikisha kwamba vinakuwa ni salama. Na haya yote yamefanywa kwa ushirikiano kati ya Shirika la Bahari Duniani IMO, wakiwepo pamoja na wakala wa vyombo vya usafiri majini kanda ya Afrika, wakishirikiana na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Uchukuzi na taasisi yake TASAC pamoja na TPA na nyinginezo, kuhakikisha kwamba wamejadili, wamekaa pamoja na kutafuta mwarobaini na kuwa na maazimio yatakayoweza kufikia kwamba usafiri huu uweze kutumika katika hali ya ubora na usalama.
Pamoja nami ni Nicholas Kinyariri. Mpaka kipindi kingine, endelea kutazama TASAC Online TV.
Shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji nchini.